Ebana, leo Gitano TV imeweza kufika katika wilaya ya Rorya. Kuna jambo limezua mjadala mzito, sio siasa wala sio uchumi, bali ni mila. Unaambiwa wazi, kama hujaoa hauruhusiwi kulima mtama. Yes, ndiyo, umesikia vizuri, kama hujaoa hauruhusiwi kulima mtama. Lakini swali ni hili, mila au utamaduni isiwe kikwazo kwa vijana kujitegemea. Leo vijana wa Rorya wanafunguka bila uoga, wanasema wanachokiamini na wanachokipitia katika muda huu wa sasa. Karibu sana kuendelea kufuatilia Gitano TV. Twende tukawasikilize vijana wakifunguka, lakini pia na wazee wakiendelea kuwashauri vijana namna sahihi ya kulima mtama.
Swala la kulima mtama, mimi nimeelezwa na bibi yangu, alikuwa bibi kikongwe, anakuambia kwamba mtama kama hujatoa mji wako huwezi ukalima, kwa sababu kama hauna mwanamke unataka uketa, kama kesho nenda kulima, lazima ushirikiane na mke wako upige dhwigi dhwigi, ndio unatoa mbegu. Siku ya kupalilia lazima unaweza kupalilia, lazima upige tena chaka chaka, ndio unapalilia. Siku ya kwenda kung'ata, tunaenda kutoa mtama shambani, lazima ushirikiane na mke wako. Siku ya kwanza kula, lazima kwanza baba na mama ndio wale kwanza mtama kabla watoto wajala. Sasa mtama ina process nyingi. Mimi ni bachela, nitalimeje? Wanasema kwamba ukilima kabla hauna ujawa na mwanamke, inamaanisha kwamba mji wako haina mwelekeo. Na haitakuwa. Na hata kama kwa mfano kama mimi siwezi nikalima mtama, na nina miaka nyingi nisilimi. Na pale kama babako naye hajapiga mji, alimi na yeye pale mamake ndiye anampa, anatoa mpo nani mbegu. Na kwa sababu mama kama hana mwanamke, nani mwanaume, yeye anaruhusiwa twende kulima. Kama we ni kijana mkubwa pale, wewe ndio unakuwa kama kichwa familia. Mama anaacha kulima mtama, we vijana ndio mnalima, yule ambaye ameshaoa. Kwa hiyo sisi tunaogopa kwamba kila siku chokochoko ndio uende kulima, yani na mama mtama inamea. Na pili mtama ina, kwa sababu ukiilima ina bei. Kwa biashara mtama ina bei. Kwa sasa hivi hata ukiconsume nani mahindi na biashara nani na mtama, mtama bei yake iko juu kuliko mahindi. Lakini shida kulima.
Sisi sote ni Wajaluo na tunajua mila ya mtama kweli ni ngumu, lakini inapokuja swala la kibiashara tusidanganyane. Hata kama una mji unalima mtama tu, kuna utaratibu. Mtama ukishalima, kama umelima kwa ajili ya biashara, maana yake ulisha plani kwamba mtama wangu nikipata gunia 2 ziwe 5, maana yake kuna store madukani, kuna store ukanda, kuna store Nyancha. Kwa hiyo zikitoka shambani hazipelekwi nyumbani, unaweza ukazitoa zikapurwa pale mwambani, alafu moja kwa moja zinasafirishwa kwenda store ambayo ni nje ya nyumbani, inakubalika vizuri na wazee wako hapa watakubaliana na mimi. Kwa hiyo hiyo haikuzuii kulima mtama ukishapanga kwamba unataka kufanya jambo la kibiashara. Asante mwenyekiti.
Kilimo cha mtama nilivyokuwa mpaka sasa, wazazi walikuwa wakisema kwamba mtama huwa una miko, na hii miko inatokana na mtoto yuko kwa baba yake, hajatenga mji wake na ana mwanamke, hawezi kulima mtama. Kwanza kabisa baba yake anatangulia kulima mtama, na ule miko alikuwa akisema kwamba yani kijana akilima mtama kabla ya baba yake anakuwa na ugonjwa ule wa kukonda kama vile ukimwi, matokeo yake anakufa na mwanamke anakufa, kwa sababu ilikuwa imeshakuwa ni miko. Unajua miko kama miko kukieuka tu inafanya kazi yake. Sasa mara nyingi sana vijana walikuwa wakiogopa, na hata mtoto, ila mtoto wa kike ile miko ilikuwa haipo pale nyumbani, na yenyewe miko yake inarudi kwa mme wake, sio pale nyumbani. Ndio maana vijana walikuwa hawalimi, na hiyo taarifa ilikuwa inatolewa, jamani, baba kesho anaenda kusia mtama. Kwa hiyo kila mtu anajilinda, amshiriki na mke wako mpaka baba malize kusia. Akimaliza na siku ya kurudisha, yani siku ya kuvuna, siku ya kwanza kabisa, pia ni hivyo hivyo.
Vijana wanaambiwa, lakini vijana wa sasa hivi hawaambiwi na hawajui hiyo miko. Kwa sababu gani? Dini imekolea sana, kila mtu na imani yake, na hii imani ukifuatilia sana unakuta kwamba hata ile kufa watu walikuwa wanakufa kwa hofu, lakini kwa sababu sio kwa sababu ya mtama. Kwa kweli nimeshaambiwa nikifanya itakuwa hivi. Ukishafanya si unakuwa na hofu, lazima utaugua hivi, utakuwa umepata shoti kidogo.
Na mpaka sasa hivi hizo mila zinafanya kazi kweli mpaka sasa?
Wapo wanaofanya na wapo wasiofanya. Kwa mfano, mji ambao wameamini sana Mungu hawafanyi. Kwa mfano kama kwetu sisi tumekuwa miko hiyo ilikuwa haipo. Baba alisema yeye anajua Mungu amemaliza kila kitu. Alikuwa afanye kabisa, hata kukutana na vijana labda ni maongezi tu ya kawaida, lakini sio maongezi ya miko na nini, hapana. Hiyo ilikuwa haipo. Na hiyo miko ilikuwepo na dawa. Kama mmefanya hivyo, mkiuliza, mkikubali, mnapewa dawa, mnaoga, mnakunywa, baadaye haidhuru.
Ila ninachosihi vijana waweze kupenda kilimo, maki kilimo ukijikwamua utapata pesa, utafanyia unachokitaka. Maki huwezi ukafanya biashara bila kujikwamua, maki hiyo hela utaitoa kwa nani? Vijana wasiogope kulima, maki hiyo inaonyesha kabisa kwamba vijana sasa hivi wamekuwa waongo wa kuongopea kwamba wamezuiliwa kulima, lakini hakuna aliyemzuia kijana yote kulima. Maana hata mimi nilipokuwa kijana nilikuwa na shamba langu, lakini nilikuwa na wazazi wangu nyumbani. Na baadaye nikaoa, nikawa na shamba langu, bado nikawa na wazazi wangu. Lakini hawajaniambia tendo lolote kwamba usilime kwa sababu sisi haujajenga mji wako. Hapana. Wanakusihi sana na wewe uendelee kulima ili uweze kuja kutunza familia yako.
Na hii ni Gitano TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. We out.